Mabadiliko ni sehemu ya makuzi. Lazima ukubali kubadilika. Lazima ukubali kubadilika. Usiishi maisha yale yale ambayo umeishi nayo miaka iliyopita, miaka nenda rudi, wewe uko vile vile, unafanya kazi zile zile. Badilisha. Badilisha. Kuna watu ambao wengine mpaka wanazeekea kwenye kazi ile ile, hata kama haiwalipi. Vijana wadogo zake wanakuja wanaanza maisha, anawaona wanampita, lakini yuko pale pale, amezoea. Mazoea ni kitu kibaya. Lazima uwe na mabadiliko. Kutokukubali mabadiliko ni nira inayokushikilia kubaki hapo hapo. Kutokukubali mabadiliko ni nira inayokushikilia ubaki pale pale. Mtu akiwa anapingana na mabadiliko, ni kwamba anajirudisha nyuma yeye mwenyewe. Anajirudisha nyuma yeye mwenyewe. Lazima ukubali mabadiliko. Mabadiliko ni ya muhimu sana, maana kila wakati una majira yake. Ukisoma katika Mhubiri 3:1, kila wakati una majira yake. Nchi yetu ina majira mengine sasa hivi. Tuking'ang'ania majira ya zamani, hilo ni tatizo. Kwa sababu wataalamu wa change management wanakuambia hivi, wanasema hivi, huwa kuna kitu kimoja tu hapa duniani ambacho hakiwezi kubadilika, na kitu hiko ni mabadiliko menyewe. Yaani mabadiliko, piga ua garagaza, ni lazima yatatokea. Hicho hakiwezi kubadilika. Mabadiliko hayawezi kushindwa kutokea, lazima yatatokea. Kwa lazima ukubali mabadiliko. Kubali kubadilisha style ya maisha yako. Mtaalamu mmoja wa uongozi na mambo ya biashara, Dr. Myles Munroe, anasema change is the evidence of growth and the resistance to change is resistance.